Tuelekea kule visiwani Zanzibar ambako inaeleza kwamba mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA na kampuni ya Peja East African ya nchini Uholanzi wametiliana saini ya makubaliano ya utekelezaji wa ujenzi wa ufungaji wa mitambo wa kusaidia ndege kutua salama kwa ajili ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Karume katika visiwa vya Zanzibar. Hafla hiyo ya utiaji saini imefanyika katika ofisi ya Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano, ambapo unatarajiwa kugharimu zaidi ya bilioni 2.6, pesa ambazo zitagharamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wastani wa bilioni 4.6. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi kuhusiana na utiaji saini huo wa uwekaji wa hivyo vifaa.
Ni utiaji wa saini kwa upande wa Tanzania umesainiwa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Anga Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya Peja ambayo ndiyo itakayoshiriki zoezi la ujenzi wa mtambo huu kwa muda wa mwaka mmoja. Pesa za mtambo huu zinatoka kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pia kukamilika kwa mtambo huu kutasaidia ndege zote zinazotua na kuruka visiwani humu kuweza kuwa na hali ya usalama zaidi na pia kuwasaidia marubani kuwa na umakini, kwani muda mwingine ndege huwa zinashindwa kutua kama hali ya hewa ikibadilika, lakini mtambo huu sasa utaweza kusaidia hata kama hali ya hewa ikiwa sio ya kuridhisha. Hata hivyo, serikali pia imepongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake hizi za kuhakikisha kwamba mtambo huu nao unafungwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa katika kuhakikisha inaimarisha huduma bora za huduma za ndege. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.